Habari za saizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana siku ya leo hapa. Sisi ni mashabiki wa timu kubwa mbili za Tanzania ambayo ni timu ya Simba na Yanga. Tuko hapa kwenye jambo kubwa ambalo ni jambo la kitaifa. Tuko kwenye hamasa kuelekea mechi ya Juma tarehe 18 dhidi ya Niger, Taifa Stars dhidi ya Niger. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ambao tumeweza kuungana leo hapa kwa pamoja, tumekuja kutoa hamasa, tumekuja kwenye jambo la uzalendo. Sisi ni Watanzania, kwenye jambo la taifa tunasimama pamoja. Ndio maana leo mnaweza kutuona tuko pamoja hapa, mnamuona Jimmy Kindoki, mnamuona Mzaramo, mnamuona Akili, mnamuona Pasi Milioni. Mmetuzoea kutuona katika timu zetu tukizungumzia timu zetu, lakini leo tunazungumzia jambo moja ambalo ni jambo la timu ya taifa, jambo la Taifa Stars, jambo la Tanzania, jambo la uzalendo, jambo la Watanzania wote. Kwa hiyo sisi leo tumesimama kama Watanzania. Kwa hiyo tumewakaribisha na tunataka kuwaambia kwamba kuelekea hiyo mechi sisi kama Watanzania tunaenda kwa pamoja uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunaenda kwa uzalendo wetu, tunaenda kuisapoti timu ya taifa, na tuko hapa kuwaambia Watanzania wote tuna mechi ambayo ni kubwa sana na ni mechi ambayo tunatakiwa tufuzu AFCON. Tunafuzu vipi? Tunajua mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani, na sisi tuko hapa kuwaambia mashabiki wenzetu, Watanzania wenzetu, wazalendo wa nchi yetu, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo watazungumza wenzangu hapa pia na kusema walionayo moyoni mwao kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo nimezungumza mimi, atakuja atazungumza mwenzangu hapa na then wengine watazungumza, mtawasikiliza wanasema nini kuelekea hiyo mechi ya tarehe 18. Karibu Jimmy.
Asante sana. Unanitesa Kaniki. Kaniki unanidai sawa, lakini sasa tunadaiana hapa. Bwana Agnes amezungumza vizuri. Lengo letu kubwa ni kusapoti national team, lakini yote ni kutokana na azma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita alieleza wazi kuhusiana na Watanzania kuwa wazalendo, kuungana kwenye masuala ya msingi, na kama ni utani basi tuufanye kwenye vilabu vyetu tunapokuwa ndani. Inapokuja kwenye masuala ya msingi lazima tuungane kama Watanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, na uzuri kwamba sisi tumekuwa wahamasishaji kwa muda mrefu kwenye vilabu vyetu kwa nyakati tofauti tofauti, na sasa hivi ndugu zangu, kazi ya hamasa zamani ilikuwa inaonekana kama ni kazi tu, lakini sasa hivi imeonekana kama imeanza kutambuliwa na mamlaka hizo kubwa. Leo Mheshimiwa Rais amenitambua mimi, kesho atamtambua Agnes, atamtambua mwingine na mwingine. Manake ni kwamba inaanza kuwa rasmi. Sasa kama inaanza kuwa rasmi, sisi ndio tunapaswa kuchonga barabara, wapi tunapaswa kuelekea kama taifa. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo sasa tukasema basi kwenye hili tuanze na national team, kwa sababu kwa uzoefu tu mdogo sisi wakati tunaenda kule Algeria tuliona namna ambavyo mashabiki walivyoamua mechi ile iweje. Nadhani nyinyi mliotazama kwenye TV mliona. Kuna wakati mashabiki waliamua mechi isimame na kweli ilisimama. Kuna wakati waliamua sasa hii penalti huyu anayepiga akose, ingawa tu kutokana na ubora wa mchezaji na nini ndio ikatokea amepata, lakini kwa kivumbi kilichotokea pale kwa mchezaji wa kawaida unaweza ukakosa ile penalti. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo sisi tumejifunza kama mashabiki, kuna kila sababu ya kuungana na kuisaidia national team iweze kufika mbali. Kama kwenye ngazi ya vilabu tunapambana, vilabu vyetu vinafika mbali, kwa nini tusisaidie national team? Na sisi ndio hawa hawa kila siku. Hauna ongopa ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo inawezekana. Tunachohitaji sisi shirikisho la mpira wa miguu watusapoti, kwa sababu tumeona kule pia wenzetu wanasapotiwa kwenye mazingira yoyote yale. Huku kuna baadhi ya vitu vimekatazwa, lakini tuangalie vile vitu ambavyo sisi vinaweza vikaturahisishia kufanya kazi zetu ili tuweze kuisaidia national team, kwa sababu lengo ni kupata matokeo. Of course unaweza ikatokea umepigwa fine, lakini kama umefuzu kwenda AFCON, ukipima fine na AFCON bora nini? Unaona bora AFCON.
Yeah.
Umeona wenzetu kule walipima wakaona faini na kuchukua ubingwa bora nini? Wakawa wakafanya hicho kwa wanakifanya, lengo usiharibu tu amani ya nchi, usivunje sheria. Kwa hiyo na sisi tunaomba tupewe hiyo nafasi tuisaidie. Sasa kwa kuanza sisi tunakusanyika kwa pamoja, tunawaita mashabiki wenzetu ambao wako nyuma yetu. Kila mmoja hapa ana watu ambao wanamfuatilia.
Tuungane kwa pamoja tu, twende tukaisaidia national team. Tunaenda kufuzu ndugu zangu, kwa sababu hata ukiangalia timu yetu, mimi nimeiangalia kikosi jinsi ambavyo kime wachezaji walioitwa.
Yeah.
Nenda kaangalia kuanzia nafasi ya pale katikati kwenda juu, unaona sio nchi za mbalimbali huko. Sasa hivi sio national team, sio mtu anatoka Tandahimba, kuna wengine wanatoka mbali zaidi. Kwa maana yake tuna wachezaji wenye uzoefu wa ligi mbalimbali duniani, kwa wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa twendeni tukavunje huu uteja, twendeni tukatafute nafasi ya kufuzu AFCON, na tukifuzu mwendo wetu utakuwa ni huu, kuhakikisha kwamba sasa tunaliendea jambo, ikiwezekana tufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache, tutamkaribisha mwenzangu naye aweze kwa ajili kuanikiza lolote ile alilokuwa nalo.
Kabisa.
Karibu pasi milioni. Mimi nikupishe hapa.
Katika mechi yetu ya Jumapili tarehe 18, mechi yetu ya Niger ni mechi moja tafu, mechi moja nzito, mechi moja kubwa sana. Na imani ushirikiano wetu wa Tanzania kwa ujumla, sisi wachezaji wa 12 ambao ndio mashabiki. Jumapili ni siku ya mtoko, nafikiri watu wote wanaelewa. Yaani mtoko, yani wewe mtoko wako wote tukutane pale Lupaso tukapate alama tatu. Piga huu alama tatu, sisi ndio kitu tunachokihitaji Watanzania. Kitu tulichokipata kwanza, tunachoshukuru safari hii kwa mara ya kwanza wamekuja wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali ambao wote nao ni Watanzania. Kwa timu yenyewe ile limekuwa kama kachumbari, yani imetoka huko sijui pilipili oh mara nini, yani mchanganyiko wa wachezaji. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo mazuri na alama tatu ndio muhimu. Yote kwa yote, bila mashabiki sisi kuwepo uwanjani kwa wingi itakuwa kama mbuzi kumpiga gitaa. Wale wachezaji wenyewe wanataka sisi tujazane pale uwanjani kwa wingi. Na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikopo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote. Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na usamini mpira. Usije ukashangaa mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii na atatoa ahadi. Kwa vingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A nafikiri imeisha B nasikia B mzunguko 3000, B na C itakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu, chonde chonde, hala hala. Hii ngoma yetu sisi wenyewe, tusimsusie mtu. Shughuli ndio hapo. Tujazane kwa wingi, tuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo mama anachotaka kazi iendelee. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Watanzania wote kwa ujumla walikuwepo mikoani ambao watofika wao endeke wafanye dua na sala. Na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata alama tatu. Nachoambia Watanzania, chonde chonde, tuijaze Lupaso, tuitapishe Lupaso. Inshallah tutafika mbali.
Hapa kidogo kupishana mtihani.
Kuna ladha nyingi. Kuna mzee wa data anakuja hapo sasa, ataeleza data.
Ndio.
Walimu wake watu wanaojadili sana ni wa private au ni government.
Mwalimu tu.
Habari wa Tanzania kwa ujumla, na kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali mpaka kufika hapa. Lakini kwa kipekee nimefurahi, nimekutana na dadangu AGGY Simba hapa, huwa ananichalula chalula kidogo mitandaoni, lakini tuachane na hayo yote, tupo katika national team. Jambo la kwanza atakuwa tufahamu sisi wote, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kutuumba sisi Watanzania. Utanzania wetu sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuoneshe na tusimamie alama za nchi hii. Alama mojawapo ya nchi hii ni pamoja na timu ya taifa. Timu ya taifa maana yake na nembo ya bendera ya nchi hii. Kwa sisi kwa ujumla wetu, siku ya Jumapili tunawaita wote ambao mko mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kama unaweza njoo Benjamin Mkapa, lakini kama unashindwa, kama kuna ndugu yako, kama kuna mama, kuna mtoto ambaye ataweza kwa umoja wake ukampa hata kiingilio, haje Benjamin Mkapa. Sisi nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu, yaani nyie mtake msitake, hii ni zamu yetu, kwa sababu katika kundi letu Algeria ana pointi 12 kashafuzu. Tumebaki sisi na Uganda. Uganda na pointi 4, Tanzania na pointi 4, Niger na pointi 2. It means kuwa Mechi inayofuata ni kuwa ni Uganda anacheza Nigeria. Algeria kimkunguta Uganda, manake Uganda anabaki na pointi 4. Tanzania tukimaliza shughuli Benjamin Mkapa, kwa sababu jambo kubwa ni Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Tukimkunguta tunakuwa na pointi 7. Uganda anabaki na pointi zake 4. Kuwa tushamaliza Benjamin Mkapa, itabaki shughuli moja tu Algeria. Na Algeria bahati nzuri kule tunaenda kuenjoy kula bata. Mimi Kiarabu kwangu hapa kimelala. Hapa Aggy Kiingereza ndio nyumbani kwake. Huyu mzee wa Kifaransa na akili hawa ndo watamu wa Kifaransa. Kuwa tutaenda kule, tutaenda kuenjoy na kuhakikishia nyewe waandishi, nazungumza leo. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo analifahamu. Rais wa TFF Karia, nimeongea naye jana, nimeongea naye na leo. Ili jambo analijua kuwa tukimkunguta Niger hapa, mama anatoa madege yake yale. Anaweza katoa 5 au 7. Nyie waandishi mkaenda na sisi tukaenda. Kwa hii ni jambo la nchi, na kama jambo la nchi tunaomba kila mmoja mwenye uwezo afanye kwa niaba yake. Sisi kama mashabiki tutaenda kufanya siku ya Jumapili, tutawafundisha jinsi ya kushangilia. Niger pale kwa Mkapa atoki, tutamuonesha kaburi lake kama na wenzake waliokufa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Na kwenye hizo ndege ile ya mizigo watapanda waandishi. Ili muwe wengi.